Anakuruka. Ulisikia alikuwa Ndindi Nyoro, huyo alikuwa anapiga kelele sana ya Ruto.
Kimani Ichung'wah.
Ndindi Nyoro alisema ya kwamba Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah alisema Ruto ashike simu zake kwa sababu Ruto ameshatumia Kimani Ichung'wah, amemalizana na yeye. Ashike simu yake kama nani? Kimani Ichung'wah ni nani? Na Gachagua alimwambia huyu jamaa akikutumia, akimaliza aona una dhamana, anakudamu. Mission ya Ruto saa hii, Ruto ameinua vita ya wabunge na raia, kwa sababu Ruto anatoa aambii wabunge, Ruto anaambia raia ya kwamba ile finance bill ambayo mnalipa ile nimetoa tax 8% to 16%, 16% to 22%. Hiyo tax nimehonga wabunge. Wabunge niliwapea pesa wakapitisha hiyo mswada, ndio wabunge ndio wanawaumiza. Hiyo ndio anajaribu kuambia raia. Na uliona jana kwa bunge Millie Odhiambo alimwimbia wimbo, kila mtu atabeba mzigo yake yeye mwenyewe. Ruto abebe mzigo yake. Hii mambo ya kuanza kushikisha wabunge handball, maseneta handball hatutaki. Na mimi nataka niungane na Edwin Sifuna na baadhi ya wabunge wameamrisha Wetangula na Amason Kingi waite Ruto kwa bunge, anemu wale wabunge walichukua pesa, waite Ruto pale Senate, anemu wale maseneta walichukua pesa.
Transformer yangu nishikilie.
Mimi nataka niambie Wakenya, mnakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta, Ruto akiwa deputy president, Ruto akiwa nani, Uhuru akiwa president, Kimwarer and Arror 700 billion Ruto alitamba nayo. Mnakumbuka Ruto akiwa minister for agriculture, mahindi ikapotea, Raila akamfuta kazi, Kibaki akamrudisha. Nyinyi mnajua hizi maneno, sio corruption Ruto amezaliwa nayo. Mnajua wakati Ruto alikuwa primary kule kwake kule kunaitwa aje kule sijui kule Sugoi, kule Sugoi alikuwa anaiba pensili za watoto wenzake na rabas na rula na vitabu. Aungewacha kitabu uende lunch, Ruto utangulie upate hiyo kitabu. So hii ni kitu talent iko kwa Ruto, hiyo ni nyota. So mwizi ana elect wezi, haiwezekani. Na mimi nataka niambie wabunge, Ruto akiendelea na hiyo mchezo mumwimpeach aende nyumbani. Muko na power, kwa sababu nilisikia Kimani Ichung'wah akisema jana, tuko na mamlaka kwa hii nyumba ya kufanya kitu yoyote. Sisi ndo tuna impeach na sisi ndo tunafuta watu kazi na sisi ndo tunaandika watu kazi. Ukiangalia jopo zikishatengenezwa, jopo ikishaundwa, watu wakipewa kazi wanaendanga wapi? Bunge, wanapigwa msasa. So mimi nataka niambie ma MP, msikubali Ruto awapake uchafu. Na hii imekuja time mzuri wakati Gachagua amerudi. Sasa siasa ndio inataka kushika moto. Leakage Ruto amepea Gachagua. Sasa ni hiyo njia Gachagua kuwapiga kupiga. Saturday na kesho na Saturday Gachagua kiwanja ni ya Gachagua. Mimi naambia kama mimi Mkenya sijafika ile kiwango ya kuwa mbunge. Ningekuwa mbunge mimi sasa ningekuwa mbunge, ningekuwa kama Mutuse, ningeandika proposal haraka haraka, isaini nipelekee maloya wa saini haraka, peleke kwa bunge isomwe, Ruto aimpeachiwe, kwa sababu hii PR anatufanyia, anachukua vijana wetu anaweka kwa PR, wanapigwa, wanatolewa hapa za Jacaranda saa 10 au saa 8, wanaenda wanakula mchele huko wanarudishwa. Nataka niambie Ruto, mahali umegusa. Jana ndio nilijua hakuna upinzani kwa wabunge, waliungana wote na wakaambia Ruto ukweli. So Ruto hapo mahali sijui ametravel, ameenda nje, si ndio? Kama ameenda nje. So mimi nataka niambie Ruto, wewe endelea kujikaranga, na unapoendelea kujikaranga siku zako zinakaribia pia. Sisi hatuna haja na kung'oa Ruto, tuko haja kukabiliana na yeye kikatiba 2027. Ndio hapo nitajua kura yangu nitaweka wapi.
Sawa, swali yangu ya mwisho. Tunajua kuna opposition na tukiangalia Ruto saizi amefanya mambo mingi sana sana kwa mpira.
Yaha. Gani? Moja.
Unaona mpira hii yenye imechezwa ya CHAN.
Mpira gani? Wakati Ruto alikuwa president, Alitembea akikwambia Harambee Stars ikishinda atapatiana pesa.
Wacha nimalize. Ukiangalia CHAN imekuwa ikichezwa and then Ruto amepeana pesa, unaona? And secondly, watu wa nini, watu wa opposition hakuna kitu yenye wanasema ama wala kuongea. Wewe huoni kama Ruto anachukua vijana kwa upande wake ili 2027 akuje achukue kiti?
Unajua timu ya Harambee Stars inabeba wachezaji wangapi? 22. 22 wa Kenya ni wangapi? Wale hawachezi mpira waende wapi?
Wewe huoni kama ana brainwash wa
Mimi ile kitu nakwambia, Ruto ameona mileage yana kwa ground. Ile kitu anaweza fanya the best ni kuweka timu ya Harambee Stars kwa mfuko, ndio Wakenya wamkujie na kura ya sympathy. Na hiyo tumeshajua na tumeona. Na hiyo pesa sio ya Ruto. Si wewe unaona watu wananunua ticket? Si wananunua? Kwani hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa ndio inazunguka inarudi, Ruto analeta. Pesa yenye sisi tunanunua hiyo 300 inazunguka inaingia kwa Ruto, Ruto anarudisha kwa wachezaji. So mimi kama Nuru Okanga siwezi sema Ruto ameachieve kupatiana Harambee Stars pesa, kwa sababu hiyo sio manifesto yake. Yeye ni kama mimi Nuru Okanga naweza pledge, ni kama Mike Sonko alipledge ya kwamba wakifika finali anaongeza 4 million. Ni kama ukute mahali wanacheza mpira upledge. Pledge iko ya kawaida.
Lakini
Hata kuna wakati Uhuru Kenyatta Harambee Stars ikicheza na Uganda alipledge na wakalemewa wakapigwa, hiyo pesa haikutoka. So ile Ruto anafanya ni kuangalia tu kufurahisha Wakenya, na sisi tumechoka na maisha yake. Ruto lazima aende nyumbani.
Tukiangalia pia amepatiana boda boda kwa wananchi. Na pia nyinyi mmoja wenu nyinyi watu wa Jacaranda mlikuwepo.
Nani alipatia nani? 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 Nani alipewa wa Jacaranda? Sasa hiyo ndio kizungumkuti tunaanzia hapo. Ni sawa, hatujakataa alipatiana pikipiki. Sisi hatujakataa hiyo. Alipatiana. Jacaranda alipea nani?
Hatuna group.
Nani?
Hatuna group.
Alipea nani?
Hatuna group.
Nauliza wewe. Kuna mtu uliona wa Jacaranda hapo na nduthi?
Inasemekana kuna watu wenye wamepatiwa. Mimi sijui.
Watu wa gani?
Wewe ndio mmoja wao unafaa kutueleza.
Sisi Jacaranda hatujawahi pewa, hakuna mtu amepewa pikipiki. Na unasikia watu wanasema mambo ya group. Hao ndio watu wamechanganyikiwa kwa hii bunge. Kwa sababu gani? Watu walikuwa kwa group na Oriende alikuwa anapanga hiyo group kupitia Mheshimiwa Karen Nyamu. Karen Nyamu alitoa hapa kwa bunge. Kwani Karen Nyamu si ndio anakaa kwa hiyo table kupanga mambo ya nini?
Group yenye imekuwa registered ndio walikuwa wanapewa
Unaona? Kwani Karen Nyamu ni mjinga abebe hapa watu ya apeleke huko bila nini?
registered group.
Si Karen Nyamu ndiye alipanga watu?
Utaongelea pale bro, utapewa mic sawa.
Ama sio Karen Nyamu? Mimi nataka niambie vijana wa Jacaranda. Nimeona wengine wameanza kuzozana. Nataka niambie watu wa
Turekodi hapa ama tunakurekodi? Acha ujinga.
Ah, kwenda bana. Bro, ni nini?
Acha kelele hapa. Kama unataka kuongea usikuje huku, kwani umekuja hapa kurekodi?
Bro, unataka
Wewe acha
Sawa sawa sawa
vita na mimi
bwana.
sawa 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 sawa.
ama ni nini? Nini inakusumbua tena?
Wewe acha bwana.
Wewe majamaa ndawapiga bana, hebu
We,
Mimi
nyamazeni hapo.
weka ujinga huko.
nataka niseme hivi. Nataka niambie vijana.
Kwani wewe ni nani wewe? Unatutishia tishia kila
Usiniletee feeling,
Endelea, endelea, endelea bro.
Piga wewe ngumi ya uso.
hakuna kitu utafanya.
nini? Wewe acha bwana.
Unapiga mdomo na hakuna kitu unaweza fanya. Ala.
Nataka niseme hivi
Kwani wewe ni nani?
ya kwamba sisi kama vijana
Wewe nani mtawapiga bana nani?
Ah, Scarlett man.
lazima tukue na msimamo. Hii ndio wakati ya kusimama na Wakenya na kusema kama mbaya ni mbaya. Saa hii maisha imefinya kila mtu. Mimi mtu wa one term na yule mtu wa two term, sisi wote tukienda kwa duka bei ya unga ni moja. Ukienda kwa sheli kukunywa mafuta bei ni moja. So mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba mimi kama Nuru Okanga niliapa itakuwa hapa one term mpaka dakika ya mwisho, mpaka pale kwa kamba. Mimi si mtu wa kununuliwa, na ningekuwa mtu wa kununuliwa ningekuwa nimeenda kitambo. Na mimi naashua Wakenya, Wakenya wale wananisikia, na mimi kando na hao Wakenya nataka niashue wale watu wangu wa diaspora, wale wananitumianga pesa ya kutumia, kwa sababu hao wamenilinda sana, lazima niwashukuru hao wa diaspora wamenilinda.
Juzi pamekutumia pesa ngapi?
Na waambia ya kwamba mimi kama Nuru Okanga one time nitakaa hapo, siwezi kula pesa ya damu. Hii pesa hii Yenye Ruto anasambaza sambaza na si pesa ya maana itakusaidia. Sasa wewe mtu akupea 2,000, 5,000 itakusaidia nini? Mimi sio mtu 5,000. Fadhali nikule kidogo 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 miaka mingi kuliko nikule 10,000 siku moja na iishe hivyo. I think I rest my case. Kama uko na any question na mimi nataka niseme ya kwamba
Bana engineer koro kibiro ka.
Biro gi yuda ka.
2027 ninaomba viongozi wetu wa upinzani
Ng'at makelo ka. Sing you can.
George Natembeya, Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Wajackoyah na Gachagua, mkae mahali muongee, muelewane ni nani atakuja kupeperusha bendera yetu ya 2027, kwa sababu sisi hatutaki ugomvi. Tunataka mkae kwa table muelewane, mkishaelewana mkuje kwa ground mtuambie. Sisi kama viongozi wa upinzani tumeamua flag bearer ni Matiang'i, ama flag bearer ni Natembeya, ama flag bearer ni Kalonzo. Sisi tutawaunga mkono, na mimi najua 2027 sasa hii watu wanasema ati Ruto kutolewa ni ngumu. Itakuwa sasa kama kuna mtu rais kutoa kwa mapresident wote, afadhali Uhuru alikuwa mgumu. Huyu Ruto huyu mwenye tamu ya kwanza mwaka mmoja amelilia Raila machozi, analia mpaka damu. Tamu ya kwanza Raila saindi ameshika Ruto kwa mikono, na hapo mbele mimi najua Raila anaruka Ruto 20, 22, 202, 202, 203, saa 8 na dakika 10 Raila anasaini mkataba na Nyachae na kuunga mkono saa 6, saa 9 Kibaki tosha. Msicheze na huyu Raila. Wale wanafuata Raila kama wajinga watalia. Siasa ya Raila, ukifuata Raila, fata yeye kwa akili. Usikuwe tu mjinga unamfuata ati amesema. Ukiona Sifuna anaongea, baba ameweka double chance. Ameambia Sifuna, we kaa nje, piga na mimi nikae ndani. Sasa Sifuna wetu ako sawa, na ndio uliona baba mwenyewe anaongea. Unajua mtu anapiga mdomo atitie, piga mdomo utapiga. Sifuna ni secretary wa ODM, analipa pesa ya chama kila mwezi, anakatwa, pesa inaenda, na kuna mtu hata alipi 10 bob, na ndiye anapiga mdomo kama mama sana. Nataka niambie Sifuna na Babu Owino, kijana handsome, sura ya pesa. Kwa sasa vijana sasa hivi wameungana, Babu Owino, Sifuna, Wamuchomba, Caleb Amisi, Nuru Okanga, Ike Salasi. Wana hii ni group ya Gen Z. Na weka hapo Natembeya. Ah, mimi ni Gen Z. Kwani mimi niko na 30, 40? Mimi niko na miaka kidogo sana. Ndio nimemaliza standard 8 juzi. Na hata miaka 3 jaisha kama nimemaliza standard 8. Unaniweka kwa wazee kwa sababu gani? Kwani mtu akimaliza standard 8 anakuwa mzee ama kijana? Mimi ni Gen Z. Na naambia hao viongozi wa kina Babu Owino, mshikane hivyo hivyo na Edwin Sifuna. Mshikane hivyo hivyo na mkute wale vijana ambao wako nje, muwalete ndani. Ili tukianza hii safari, tunaanza safari sasa tumevaa magwanda. Sasa tutaambia wakivunja bunge, tutaambia watu wa two term simameni huko, one term tusimame huko, turushe kamba ng'ambo ile, tuanze kuvuta. Wanasema ati hiyo gari iko kwa mteremko. Tuko na mbinu mingi. Tutachukua chuma tuchomelee kwa mabarabara zote zote, hakuna gari kupita. Na ukienda kwa ndege, tunachukua wapoketu kutoka huko na mishale, tunapiga hiyo ndege inaanguka. Hatuwadanganyi. Hii liwe ni liwali. Na ukipigana na Ruto lazima ukuwe na mizizi kwa matako. Kama huna mizizi kwa matako, wewe ni mtu wa two term, muoga. Ukiona mtu anasema one term, hapo na mizizi kwa matako. Wale wanasema two term ni waoga. Hata ukiwauliza, ambia nini Ruto amefanya, hakuna. Saisha lazima ulipe mwaka mmoja. Ukweli ama si ukweli? One year ndio ukuwe qualified. Na NHIF tulikuwa nalipa miezi 3. SHA saa hii ni sheria. Kando na hiyo mwaka moja, ukienda hospitali unaambiwa Kama hujaregister na SHA huwezi tibiwa. Kwani hii ni mambo gani? So mimi nitafungia hapo. Nifungie kiwanja ya watu wa tutam wakuja wauze porojo. Mimi nimeongea ukweli yangu.
Okanga, hiyo
Engineer ndo next. Ndo next. Acha huyu jamaa.
Hiyo wewe umechelewa.
Umechoka?
Pe engineer, pe engineer.
Swali ziko sawa ama niwaache?
Si nimeongea.